Hamna tena. Aibu. Make wamebadilishana kweli. Kuna kadogo fulani kalikuwa kanapiga debe hapo na walikapa na kenye ndio kameshindwa wakampa bodi. Boni ndo mpaka sasa hivi.
Ile gari ya
Eh? Naye Lowassa naona alifeli mwishoni. Naye sio kwamba ndo alikuwa na nyota.
Hebu niambie hali ya huko. Lakini mipango yote imeenda vizuri. Mipango yote imeenda vizuri.
Masai naye sio wamemhamishia wapi?
Wewe umemaliza jana.
Yule truck Masai. Yaani gari zote zinaunga.
Eh?
Yuko peke yake na Zambali.
Niko kwenye gari, ngoja nikifika ofisini nitakupigia. Haya.
Ilomba. Wala. Sema. Anawaza pikipiki nani bajaji ilivyozima. Piga oni amekodoa macho tu kwenye pikipiki bajaji.
Mbali sana.
Unafikiri bila kumgusa mzee hivi kusema wewe asingeshtuka hata kidogo.
Asingetoka.
Kweli tayari dakika ni ya 37 mara baada ya kutimia saa 4 kamili. Bado tuko sawa na wewe tukiendelea kuzungumza, lakini pia kukufahamisha yale ambayo yamejiri kwa nchi yetu ya Tanzania katika kuhakikisha basi unapata yale ambayo ni muhimu sana. Sisi tunaweza tukasema kwamba Tanzania ya kijani. Kule Zanzibar wanaita nini? Wanaita uchumi wa buluu. Huku sisi bado tuko kwenye ule uchumi hasi. Kuna mtu mmoja nilikuwa najaribu kuzungumza naye kuandika naenda kuteketeza uchumi
Kuna vitu vyote alivyoongea hapo viwili.
Naenda
Nchi kubwa na tajiri duniani, nchi kubwa. Thamani ya fedha ni zile pesa zenye thamani kubwa, thamani. Kitu kinasababisha pesa iwe na thamani, kuna kitu cha export na import. Una export kiasi gani, una import kiasi gani. Tanzania tuna export vitu ambavyo, kwa mfano, imagine unatoa mahindi na sio unga. Unaelewa nachosema? Uwe timamu sana kunielewa. Kama umekunywa mambo yako asubuhi, unaweza kushangaa naongea unga, kumbe sio unga. Sisi tunatoa mahindi, malori yanaongozana nje ya nchi kupeleka mahindi na sio unga. Kumbe tungetaja tukachanganya tukapata unga. Unaelewa? Bora kumpelekea mwenzako mahindi unampelekea shilingi ngapi?
Hoja ya bei ile au pesa?
Unampelekea punda akakoboe mwenyewe, akachakate mwenyewe, atabaki na pumba. Unampelekea mwenzako mali zake. Wewe mwenyewe hujui unachokifanya. Pili, wewe una export maparachichi. Na tunajisifu kila siku hapa. Maparachichi yanaondoka, maparachichi yanaondoka, yanaondoka kwa ndege, si ndio? Swali, maparachichi una export kahawa. Kahawa inachambuliwa tu. Unapeleka kwenye meli.
MJ chukua.
Inaenda wapi? Ulaya. Je, kahawa anakunywa tu yule? Anaifanyia nini ile kahawa?
Salama, umeamkaje?
Hivi mkuu wa ng'ombe unapata vitu vingapi?
Kumekucha.
Ng'ombe.
Salama kwema? Ona mzee tu hapo, wewe simuona.
Unapata ngozi, unapata nyama, unapata maziwa, kila kitu kimoja unapata vitu kwenye yenyewe inaweza gundi.
Mambo yanasemaje? Salama.
Itaenda nchi ya mwenzako.
Tunakuja kuletea huko.
Mwenzako anachokifanya analeta nguo. Sasa ile nguo anakuja kuuzia mara mbili ya kile ambacho anachokimuuzia.
Sasa naona pale ni sehemu nzuri ya kushukia. Kupiga pitia huko.
Anapata faida maradufu. Sasa nadhani hapa nikisema teknolojia naweza kueleweka kitu kama hicho. Na unakuja kuangalia unamuuzia nini, unamuuzia nini kile? Unamuuzia teknolojia, utachukua mahindi yako utayaangalia.
Sasa unajua ugenini goli nzuri ushindage mwishoni.
Hebu okay, wakala zetu mliosema tuangalieni. Kwenye mahindi unapata nini?
Yaani dakika mwisho kama kusawazisha sawazisha mwishoni.
Kwenye mahindi kuna mafuta. Na ushirikiano mzuri, ushirikiano wa kidiplomasia, siasa na mambo mengine
Jamaa ameona ashushe abiria.
Na alijaa.
Ina maana lakini ukiangalia rais anafanya
Inawezekana ametoka kuweka rangi juzi.
Ah, ni mpya hiyo gari.
pia anatembelea zile nchi
Ni mpya.
Ni mpya.
ambazo zilikuwa zimeendelea na
Basi ndo maana.
Haijakaa sana, ni mpya.
zimeendelea sana katika utalii lakini akatembelea huko.
Ingekuwa ya zamani ndio utanyosha na hela zako.
Lakini katika kutembea huko
Na kifuku hiki.
Yaani hapo inabidi ukatoe hela nyumbani.
nadhani wametusaidia sana. Lakini ukiangalia kwamba Wafaransa wana vitu vingi sana vya kutupa Afrika kama wana zile heavy industries nyingi sana.
Kama una hata zako
Vyombo vya moto navyo vina changamoto yake.
Wana viwanda vya wana
Alafu sasa
Yaani hapo
viwanda vya yaani
afadhali wagonge wao wastaarabu, utakuta tena matusi.
ukifika kwa fundi kule
Bila kujulikana kwa polisi.
Hapo pale wamekwanguana,
Unaona
Kwa sababu kujulikana polisi unajua gharama inakuwa kubwa.
wakiwepo hata nani? Wakiwepo hata viongozi wao wa
Polisi anataka kula.
mfereji huko nyuma kule
bajaji.
Pale sasa twende kwa fundi.
kuna maelezo stika fulani unakuta
Yaani wewe uliyekugonga ndio utaongea na
Safi.
sijui aina ya
huyu habari ya
Umesahau sisi huyo dogo wa bodaboda akaja kugonga kufika kwa fundi.
ziko wengine namba kule ukienda pale kuna kibati kimeandikwa made in